Mpendwa, Mungu anataka toba. Mungu anakuamuru ugeuke kwa njia zako mbaya. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro 3 mstari wake ni wa 9. Mwenyezi Mungu hakawi kuitimiza ahadi yake kama vile watu wanadhania kukawia, badala yake anawavumilia. Mungu anakuvumilia, anawavumilia nyinyi, maana atake mtu yoyote aangamie. Mungu atake mtu yoyote aangamie, bali afikie toba. Mungu anasema kwa neno lake hataki uangamie. Mungu anakuvumilia, Mungu anatuvumilia, anasema hataki uangamie. Mungu anasema anakuvumilia ugeuke, ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuvumilia ugeuke kwa dhambi. Mungu anakuvumilia. Mungu anakupatia pumzi. Mungu anasema anakuvumilia. Mungu yuko tayari kumleta Yesu Kristo ulimwengu uishe, lakini anasema nawavumilia, wageuke kwa njia zao mbaya, wageuke kwa njia zao mbaya. Maandiko anasema Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake, lakini hataki watu waangamie, anataka watu wageuke kwa njia mbaya. Ndio maana Kristo hajakuja mpaka sasa hivi. Walala na mwanamke hujaoana naye na mwanaume, ondoka huko. Mungu anakuvumilia, Mungu anakuvumilia. Ikimbia zinaa, geuka kwa njia mbaya. Kwa dhambi kuna hasara, licha kuwa kuna furaha kidogo, lakini hasara ni ya milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, haina uzima wa milele. Mungu anataka toba. Mungu anasema hakawii kumleta Yesu Kristo ulimwengu uishe. Mungu anasema anawavumilia. Mungu anasema anatuvumilia. Mungu akikuvumilia, wewe unaendelea kufanya nini? Leo kuna pumzi kwa mapafu, ni Mungu ametaka iwe, ili ugeuke kwa njia mbaya. Bado unaweka pombe, bado unatumia pumzi hiyo kulala na wanawake na wanaume, kufanya kitu inaitwa ushoga, ufiraji, kuangalia pornografia. Hayo ndio maisha yako. Watumiaje pumzi ya Mungu? Hauhuzuniki, hauhukumiki. Watumia pumzi ya Mungu kwenda kwa waganga. Mungu anasema na kuvumilia. Wema wa Mungu utufanya tutubu. Wewe unafikiria nini wewe? Wafikiria nini wewe? Pumzi ya Mungu unaitumiaje? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu atacheka na mwanadamu siku ya mwisho. Sasa ndio uko na wakati, sasa ndio niko na wakati wa kurekebishika. Umalaya utakusaidia, lala na wanawake na wanaume haitakusaidia. Wale walianza wamekufa na ukimwi, hauko mbali ukiendelea. Tubu mapepo wewe. Mungu anataka toba. Upumbavu umejaa kwa akili, njia zako zinakuwa zile zile kila siku, masengenyo, matusi, mimba unaitoa, haukumiki wewe, hauhuzuniki. Mungu anasema anakupatia pumzi ili ubadilike, lakini unaendelea kukaa kwa uovu. Yesu alimwaga damu, hakustahili kumwaga damu. Dhambi yako na yangu ndio ilifanya damu ya Yesu Kristo imwagike. Na Mungu anataka toba. Mungu anataka uregelee.
Umrudie. Wewe unafikiria nini? Bado unaweka bangi kwa mdomo? Hiyo ni ujeuri, na mwisho wa siku ujeuri wako utalipwa kwa macho yako. Mungu anataka toba. Ondoka kwa upuzi wewe, ondoka kwa upuuzaji, ondoka kwa maisha machafu. Zinaa itakuchoma milele, mume wa mwenyewe atakuchoma milele. Nyoka ana shida, wewe tubu dhambi zako. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa maisha machafu, ondoka. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa mwanadamu ageuzwe kwa njia zake mbaya. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, mwanawe ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Nani alifanya Yesu wa Kristo afe? Maandiko anasema mshahara wa dhambi, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Nani alitenda dhambi? Mimi na wewe tumefanya dhambi. Mimi na wewe tumerithi dhambi kutoka kwa Adamu. Yesu hakustahili. Weka chini kiburi yako wewe, weka chini kiburi yako. Maisha yako na yangu ni kama mvuke. Yakobo 4 mstari wa 14. Maisha yangu na yako ni kama mvuke. Weka chini kiburi yako. Una maisha kidogo sana. Weka chini kiburi yako, yanyooshe mapito ya Bwana. Fikiria kuhusiana na maisha yako ya kesho. Bangi kidogo, uzinzi kidogo, matusi kidogo. Unafikiria nini kuhusiana na umilele? Utasimama katika mahakama ya Mungu. Haujatubu dhambi, haujamwamini Yesu, hauishi maisha matakatifu. Mungu milele atakuchoma. Milele, milele. Mungu amekupatia pumzi, anasema hataki uangamie. Mungu ametupatia pumzi. Hiyo pumzi unatumiaje? Kulala na mume wa mwenyewe, alafu unasema ilikuwa sawa. Wewe ni mnafiki mkubwa sana. Unasema niko kwa dini. Uko kwa dini, matunda yako, maisha ya matunda yako yako vipi? Maisha yako ya kila siku yako vipi? Unaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu? Wapendwa, Mungu anataka toba, hataki unafiki. Mungu anataka toba. Badilika, badilika, badilika. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu akusamehe. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Nasema niko na dini. Sawa, uko na dini, matunda yako ni nini? Matendo yako yako vipi wewe? Matendo yako ya kila siku yako vipi? Uko na dini na uko kwa usherati? Uko na dini na uko kwa unafiki? Ni dini gani utaisimamisha mbele za Mungu? Oh, Yohana 14 mstari wa 6, Yesu ndio njia, Yesu ndio kweli, Yesu ndio uzima. Hakuna mtu aendaye kwa Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Mungu anataka maisha masafi. Mungu anataka utakatifu wa moyo na wa mwenendo wa kila siku. Mti mzuri huzaa matunda mazuri. Maisha yako ya kila siku ni matunda gani? Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wake ni wa 20. Yesu anasema utajua mti, utawajua kwa matunda yao. Utawajua kwa matunda yao. Matunda ni matendo yako ya kila siku. Yako vipi mbele za Bwana? Mungu anataka toba, anataka moyo msafi. Yesu alimwaga damu ili uokolewe. Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika, dhambi yako na yangu iondoke. Mungu anataka toba. Ondoka kwa maisha machafu, ondoka kwa maisha maovu.